Saa hii nang'ang'ana hii kazi yangu, hauna shughuli na mimi. Yaani unafurahia vile niko. Nikiomoka, wewe ndio unajua kwenda Uganda, Tanzania, Mombasa, yaani kunishughulikia uniumize.
Naongea ukweli.
Nikufe, nisiomoke, nisiendelee. Wewe hujui nikiendelea hivyo venye nimeendelea, naweza leta stima, naweza tengenezea watoto wako hata job opportunities, naweza somesha watoto wako, naweza fanya light hiyo tadove hiyo kataa yenye unatumia kaya kama hizo vichupa zenye unatumia hapo ni kuona usiku, nikusaidie at least ukuwe na light, nilete maendeleo kwa kijiji, lakini unataka kuniangamiza na utu pesa twako twenye unaenda kwa wachawi huko ati kuniroga, uniroge nikufe. Bahati mzuri niende Mavueni kwa Pastor Ezekiel aniombee, backfire kwako, wakuue sana. Kwanza naomba usikufe, uteseke mpaka ile siku ya kukufa, uumie, ufili uchungu kwa mwili yako. Ndio vijijini mnatufanya tuingie, hatukuji vijijini sababu ya ujinga yenu na uchawi. Mtu ukikumbuka uko na mali unataka kwenda kujenga ushago, unaona kukufa. Ndio maana tunawatoroka hiyo kijijini na baki na kuwa umaskini, haijaendelea, haina barabara, haina sitima, sababu ya uchawi yenu. Tunaenda kununua mbali, tunapeleka maendeleo kwa kijiji kingine yenye hatujui. Sababu nimekulia, umeniona, huyu ni mtoto wa fulani, namjua huyu. Utaki niendelee? Unataki nibaki kwa ile maisha ya kupasua kuni kwa kijiji, ya kukunywa pombe, ya kupika pombe, sababu ya ujinga na uchawi yenye umerithi kwa familia yenu. Uchawi una faida gani? Naomba hata sheria itungwe Kenya juu ya wachawi, ikuwe tu mchawi au wawe. Hata Biblia inasema mchawi au wawe. Hatuwezi bembeleza wachawi kuja kutumiza kijijini. Kijenga nyumba haiendi mbali, kifika linto imekwama, wanaanika miogo, wanaanika nguo, inakuwa sasa ni mahali wezi wanajificha. Msione watu wamekwama vijijini, mjini, Nairobi, Mombasa, wapi, miji zote, usione kila mtu mwenye anatafuta kazi akifaulu anaenjoy maisha yake utu, si kutaka kwake. Ni utu tuchawi twenye tumejaa jaa kwa vijiji, tunakoroga na pesa kidogo, ati saidia na 20 bob unapeana, naenda kukoroga tuvinyanya na tumama tungine na tubaba tuchawi. Kazi ni kuroga watoto wa watu, na wake wako pale pia wamekwama design. Kwanza wake ni wamalaya, wake ni wachawi, hawaoi, pombe zimewaoa. Hiyo ndio matokeo yako nayo. Na ng'ang'ana kufinya mtoto wa mtu ili asiendelee. Saa hii sasa mnatuletea mapepo kutoka ushago, mnatusumbukia huko. Tunatoka huko tukiwa maiti. Sababu ya ujinga yenu na uchawi yenu. Tukipata turogi tunatuua. Raunde tucheze na tuchawi. Ukishukiwa tu uko ni mchawi na uwawa. Hatubembelezi. Tadili na nyinyi sasa. Hakuna venye sisi tung'ang'ane, saa hii nang'ang'ana. Nikishaomoka ndio naanza na mimi. Tuchawi, turogi. Nyinyi ndio mnajua kuvuka Uganda, Tanzania. Huko mnaenda Mombasa, naenda kutengeneza majini na uchawi huko, mtakuja kuturoga. Kuja na pastor achome hizo vitu zako na akupatie punishment. Teseka mpaka ujue. Tuweze kutuletea sisi ujinga. Hatuwezi kaa tukiona nyinyi mkituharibia maisha. Tunataka kijiji iendelee, hata barabara ipite. Lakini hamtaki. Mnataka kuroga tu. Kutuangamiza tu ndio mnataka.
Sababu mtoto wa fulani amekuwa akiwa hivi na hivi, sio anafaa baki ile level. Tuwapasulie kuni, tuwachemshie maji, pombe tuowe, tusikuwe na familia, yaani tukufe tukiwa hivyo. Ndio raha ya tuchawi. Ingine mnanikodolea macho, ndio wachawi ya zaidi. Mmetuharibu. Unapata mtu ako na mali huku lakini ushagoana anaogopa tuchawi. Tungekuwa na sheria kuua huu tuchawi, tungekuwa tunatuua. Tunakuomba na 10 bob. Wengine wanaokota miguu za watu, hati mahali umekanyaga unaokota mguu. Naomba ile siku unaokota na nipate nguvu za Mungu ikurudishie hiyo mguu yenye yako yenye ulinitakia ioze, ikuumize wewe mwenyewe, ya kurudie mauchawi zako. Kwanza usikufa haraka, uumie kabisa, ndio ujue uchungu wa kuroga mtu. Tuchawi tumejazana hapa hapa, yaani kazi ni uchawi. Wenyewe tunakoroga na tumekazana kwa nyumba ya nyasi, tunakoroga tuko toku maskini. Mnatumia hata tunatumia tu vitu kama tutaa. Tunataka tunajaribu tuleta hata vitu za at least modern, mkuwe na malight, lakini tumeng'ang'ana na tuchawi, tunabaki na tutaa tungine twa mabati tadova. Mnatupiganisha maisha. Raundi tuko na nyinyi, hatuwawachi. Hamwezi kuwa mnatunyanyasa, mnatupiganisha huko, tunapata maajali, tunaangamia kimaisha, tunang'ang'ana, tunang'ang'ana, hatuendelei. Kumbe ni tuchawi twa ushago. Kwanza tuchawi tena tumeanza kukuja mpaka kwa maploti penye tunaishi, tuchawi na tudawadawa. Naomba Mungu a reverse in Jesus name, awapige kabisa na kiboko, muangamie na huo tuchawi twenu, muangamie kabisa, mupate matokeo yenu, mishahara zenu mupate, muumie kabisa. Utaki kuona kama nimeendelea, nikinua hiyo gari uione tu, kurudi ajali ndio hiyo. Nikijenga nyumba ukiona haiendelei, haisongi na kwama. Manyumba ngapi zimekwama huko ushago sababu ya utuchawi twenu? Tuchawi tumejaa hapa na uwezi jua, na tunacheka ningi ningi ningi, tunacheka karibu na nyinyi, huwezi elewa, kwani useless. Huu tutakataka tuchawi tutadili nato. Hatuwezi kosa kuendelea vijijini sababu ya tuchawi. Tutaendea kwa maombi tukufe kabisa, tuangamie, tuone vile tunapitianga mashida. Hatuwezi kuwa tuko hapa tu kupembelezana na tuchawi. Hiyo kama mali yenye umerithi kwenu, umeenda umenunua sababu uendelee. Nani alikuambia kuendelea ni kuua watu? Ati umeenda umenunua majini, sasa majini kuletea pesa. Cha binadamu china mwisho. Hapa hapa tu. Tafuta ufalme wa mbinguni. Utajiri kutoka kwa Mungu akupatie utajiri, watoto warithi. Hiyo uchawi yako hakuna mtoto atarithi. Watoto sasa tumejanjaruka. Hatuwezi rithi uchawi, tunarithi mali zenye tunaona ndio hizi. Mali za majini haziendi mbali, hapa hapa ndio zinaishi. Utajenga nyumba, ukikufa naye pia zinakufa. Serikali inachukua ama zinabomoka ama zinabomolewa sababu ya ardhi haikuwa hiyo. Situfunike na hizo tumajini twako. Ng'ang'ana venye tunang'ang'ana. Maisha ni kufuata process. Fuata process ya maisha. Sikuja kutusumbua hapa na tuchawi twako. Kuja kutusumbua hapa akili na tuchawi. Utu chawi tushindwe in Jesus name. Utu kuroga watoto wa watu. Wewe ninyi ndio mnajua. Na kuvamia mandoa. Utaki hata msichana kama ameoleka, ameolekea tajiri, hiyo ndoa unavunja. Amekuletea sukari ukunywe, wewe unapelekea mchawi kuroga. Tuchawi. Tuko na nyinyi, tuchawi, tutarushie nguvu za Mungu, tutajua mjui. Raundi hatuwabembelezi. Tadili na nyinyi. Mmefanya vijiji viendelee, watoto wamekwama vijijini, kazi hakuna sababu ya nyinyi. Tutaletaje kazi kwa wachawi?
Kazi itakuwa nabaki Nairobi. Mwanza kutufuata, mtaturudia spirit naanza kukufa ovyo ovyo huko. Hamtaki kuona kama breadwinner, hamtaki kuona breadwinner kwa boma. Hiyo ndio mnatoa. Yaani mtaka kwa maisha tu ile uchochole. Tuko na nyinyi. Tawa discipline sawa sawa. Tuwezi kuwa tunabembelezana na nyinyi. Hakuna ile siku tutaelewana na nyinyi. Uchawi mingi hapo mnatuletea hapo urogi. Tutang'ang'ana vile familia inaendelea ama tunang'ang'ana kwa urogi wenu? Tutadili na nyinyi kimaombi. Punishment mtapata, mtakufa, mtazikwa mkioza kama maumbwa takataka. Subscribe Dan wa Busia, tapata mingi. Bado tunachambua. Hii ni channel ya kuchambua, ya kuambia ukweli, hatuwafichi. Tachoma in Jesus name. Ghasia.